Unipe na njema hali, mwisho niwe na rasuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. La tuudhi mraatun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min alhuri al'ain la tuudhihi qatalaki llah fa innama huwa dakhilun ay dhayfun rahilun yushiku an yufarikaki ilaina. Katika kipindi kilichopita tulisema kwamba hamuudhi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, maneno haya anaambiwa mwanamke, nisikize vizuri wewe mwanamke, hamuudhi mwanamke yoyote kumuudhi mumewe katika hii dunia, yani kwamba anapomuudhi yule mwanamke, anapomuudhi wakati wowote, mahala popote, anapomuudhi nani? Anapomuudhi mume wake katika hii dunia, illa qalat zawjatuhu min alhuri lin, ila husema mke wake huyu mume huyu, huyu mume huyu wa huyu mke wa hapa duniani, kuna mke wake huko akhera, huko peponi huko. Anapoudhiwa huyu mume wake hapa na huyu mwanamke wa duniani, huyu ni mke wa peponi huko akhera. Asema hivi kumwambia huyu mwanamke anayemuudhi mumewe hapa duniani, asema hivi, la tuudhihi, usimuudhi, usimuudhi huyo mume, qatalakillah, Mungu akulani wewe. Unaona, anapigwa laana na mwanamke wa peponi, mwambie qatalakillah, Mungu akulani. Fa innama huwa dakhil, huyo hapa ni msafiri, ni mpita njia tu, ni kama mtu ameingia gesti pale alafu ataondoka aondoke, atatoka aondoke gesti ende zake safiri. Kwa hiyo huyo unayemuudhi ni mpita njia tu hapa, ni mgeni tu anayesafiri tu, anapita tu. Yushiku an yufarikaki ilaina, karibuni tu ataachana na wewe aje kwetu. Wanaume si wanakufa, wewe muudhi tu. Kuna wana mahurul ain waliosifiwa na Allah, angalia sifa zao, wahurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, mahurul ain kama vile lulu iliyo kwenye chaza. Lulu ipate hivi hivi wewe. Je, nyinyi wao wanawake hapa duniani si hivi hivi ndio mistari tu na nini? Haya, huyo mwana ambaye kama lulu. Hapa watu wakisifu mtoto ana mguu mkubwa kama chupa ya bia, unasifiwa na mkujo wa Firauni. Nini sasa? Nini ndugu yangu wewe? Usimpe nafasi yule, kwa sababu wanawake wa peponi hawa wanawake waliotoka huku hawa ambao walifanya ibada hawa wakaingia peponi watakuwa ni wazuri zaidi kuliko wale mahurul aini, kwa sababu wao wamefanya ibada hawa. Kwa hiyo hebu kuwa mmojawapo kwa kumtii mumeo, usitake kumtawala mume. Lakini huku kwenye kumtawala mume kuna nini? Mwanamke hana chochote, ametaka mtaji, ukampa mtaji, akafanya biashara, akishakuwa na hela tayari jeuri, hakutii tena, anachotaka yeye ndio hicho. Jamani wenzetu, mbona hamna wema? Mpaka watu waogopa, bwana usimpe mtaji mwanangu. Watu waambiana, mwanangu ukimpa mtaji umekwisha. Mimi nilienda Arusha kwenye kongamano kina mama, nikakaa kwenye nyumba moja, mama mmoja mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, Allahu a'lam, Allah ndiye anajua, lakini mimi nimeona kheri tu kwake yeye, sikuona shari kama mwanadamu anajua ni Allah zaidi. Mimi nimeona ile dhahir, moyoni anajua ni Allah, sarairi zote hizi Allah ndiye anajua. Siku ya kuondoka mume wake alimwambia yule mama, ni zamu yangu leo namsindikiza mimi alfajiri. Yule baba mwenye nyumba alikuwa amzungumzii mkewe, kuna kitu toka anashtua, ana kama kunitanabaisha, nikizungumze pia. Anaambia hivi, baba Kiruasha, hapa Arusha wanawake wengi ni wafanya biashara na wengi nyumba zao zimeharibika. Wamekaa na waume zao vizuri tu, lakini walipokwisha kupewa mitaji wakawa wafanya biashara, twaa hakuna, wajeuri, hawasikilizi waume, na wengine wengi nyumba zao zimeharibika kwa sababu ya ule wema uliomfanyia. Sasa ule wewe ukimfanyia mkeo ule si wema tena, ni shari. Waangalie wake wenyewe walivyo. Watu walikuwa wanavaa shungi na nikabu pia, kwa sababu anasafiri kwenda India, anasafiri kwenda China, anasafiri kwenda Sweden, basi ni ile ni tiketi kwake ya kumwasi mumewe, ya kuto kumtii mumewe, ya kutaka kumtawala mumewe, mjeuri kwa mumewe. Haya yapo. Nyinyi wenyewe kina mama ambao nazungumza sasa hivi mwajuana. Waarabu wa Pemba watu wasema wajuana kwa vilemba, mwajuana ni mengi mno. Achilia mbali yale nilosema kwenye kipindi kilichopita kwamba mwanamke naye akiwa na elimu, ndio hao nilozungumza hao kina mama wa sekula wengi wao, si mchezo. Sasa na hapa napo mwanamke apate mali. Kuna mashetani matano yanayomharibu mwanamke, unayajua hayo mashetani hayo? Kwanza cheo, cheo, pesa, mali, kuna na nini hiyo, nakuwa na pesa, tuseme mali, cheo, elimu, mtu kuwa na cheti cha hali ya juu kile, media, shetani pia ili mwanangu la mwalimu. Na kuna mwingine nimemsahau, shetani mmoja nitamkumbuka inshallah baadaye. Hawa illa man rahima rabbi. Mwanamke akiwa na cheo muangalie sana, mwanamke akiwa na mali muangalie sana, mwanamke akiwa labda mzuri yani hivi vinamfanya ni mashetani yanamharibu mwanamke. Pamoja na kwamba kuna mengine hapa na wanaume pia wanaharibika, lakini tunamzungumzia mwanamke, vitu hivi aghlabu akiwa navyo ni wachache mno, ni wachache mno. Usichelewe basi kazini, ukitoka kazini mke wangu rudi, nimekuruhusu ukafanye kazi, lakini basi isiwe hivyo tena. Hamsikilizi, ashakutana na watu wanamtia upepo kule, nini bwana, kwani hataki kuacha? Si una kazi yako hapa? Ala, nyinyi kumbe mwangalia haya tu, nyinyi mwangalia, macho yenu yanaangalia hapa, hayaangalii mita 100 mbele. Ha, tuendelee. Kwa hiyo kumuudhi mume katika madhambi makubwa, na unapomuudhi mume wako kuna wake zake huko peponi wanakulani, la qatalakillahu, Mungu akulani wewe. Huyo bwana hapo alipo kama mpita njia tu, ni muda mchache tu atakuja kwetu. Nadhani ujumbe hapa umefika. Wa umuman, yani kwa ujumla, kiujumla kwamba kumtawala mume mwanamke kwake ni jambo ambalo halitakikani kuwa juu ya mume, sivyo Mungu wako alivyokupangia hivyo. La, kama mwenyewe kuna watu wengine ndio wanaokupangia sheria, sheria ya Mungu maana haisemi hivyo. Kama kuna mtu mwingine ana sheria yake akupangia hivyo, haya yafanye, utakwenda kuyakuta huko, sio muda mrefu. Naam. Kwa hiyo Allah ndio aliyesema arrijalu qawwamuna ala nisa, yani yeye maana yake qawwamuna ni qawwam ni yule ambaye anaangalia mambo ya pale nyumbani, anasimamia mambo yote pale nyumbani. Wa hakadha iqtadat hikmatullahi an yakuna dhalik, ndivyo hikma, ndivyo kadari ya Allah, mwenyewe Mungu alivyopanga ndio hivyo. Kwa hiyo usimuingilie Allah katika mambo yake, wewe fuata amri, samina wa ata'na. Allah anasema kule, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah na mtume wake wakiamua jambo lao, wakihukumu jambo lao, haitakikani kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke. Allah na mtume wake kisha hukumu jambo lao kwamba kwa wao ni khiari, wewe kubaliana tu na mambo yale aliyoamua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah ndio mwenye dunia yake. Kwa hiyo wewe usijitie ufundi mwingine. Achana na habari ya kutaka kumtawala mume, achana na habari ya kutaka kuwa juu ya mume. Wewe mtii mumeo, sawa eh? Naam. Kwa hiyo hebu kuna maswali hapa tujiulize. Swali la kwanza, tunaonaje kama gari itaendeshwa na madereva wawili, tutafika salama? Jibu liko wazi. Tunaonaje kama gari itaendeshwa na madereva wawili? Wakadhalika idaratu madrasa, vile vile idara ya madrasa, labda chuo au shule, au dola. Tuseme chuo kina mudiri wawili, kuna mudirani, yani mudiri wawili, wote wana madaraka sawa sawa. Hivi hii shule vipi, itakuwa salama hii? Au taifa lina marais wawili au wafalme wawili, patakuwa salama hapa? Au shirika nalo lina mudiri wawili, tutafika salama kweli?
Wa innama hunaka mudirun am wa naibu mudir. Ilivyo hali ni kwamba kuna mudir na makamu wake, ndivyo ilivyo. Walillahi almathalu alala, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ana mifano mitukufu zaidi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, lau kana fihima aliha illa Allah lafasadata fasubhanallahi rabbil arsh amma yasifun. Allah wangekuwa ni wengi, Allah wangekuwa ni wengi, dunia isingekalika, ingekuwa ovyo kabisa, kila kitu ingeharibika. Lakini Allah yeye ndio kila kitu, yusarrif hadha alkaun wala ahadun yusharikuhu fi tasrifihi lilkaun. Mwenyezi Mungu ndiye anaendesha ulimwengu wake, wala hakuna mwingine ambaye anashirikiana naye. Angekuwepo mwingine, yangekuwa majanga, yangekuwa matatizo. Kwa hiyo Allah ndivyo alivyotaka hivi, mume awe ni msimamizi wa mke, sio mke amsimamie mume, amtawale mume. Mambo yatakuwa ni mabaya, nyumba itabomoka. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe